Biblia anasema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana Yesu.
Sijawahi kulala njaa hata siku moja.
Yesu amenitendea madhabahu ya uzima na amani.
Kwa ni muda gani hujatembea kwa miguu yako?
Ni muda mrefu, hiyo miaka 2 nilikuwa natembea labda nishike fimbo.
Tembea mwenyewe. Achia mkono wangu, tembea mwenyewe. Nenda mwenyewe, tembea. Nenda mwenyewe, tembea. Tushamaliza. Hapo tushaelewana na tushamaliza.
Amen.
Ndio raha ya kuwa na nabii baba. Tutaangalia kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura ile ya 21. Tuanze ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 3, na mwingine utafungua wa Filipi sura ya 4 mstari wa 19. Karibu.
Luka sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndio.
Akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote.
Sema amen.
Amen.
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Kiwango cha utajiri ni kiwango cha utoaji wa mtu.
Amen.
Nirudie. Kiwango cha utajiri ni kiwango cha utoaji wa mtu. Mengine tukisema, lakini huwezi kuogopa wanadamu. Siku hizi kuna kauli, watumishi hupenda fedha. Lakini nataka nikusaidie. Huwezi ukawa wewe unataka kuwa milionea, hata kanisani hujawahi kutoaga laki, lakini unataka kuwa milionea. Yaani wewe kwa kumtolea kwako Yesu hujawahi kuvukaga 10,000, lakini unataka kuwa na milioni 10. Hujawahi kuvuka. Yaani kiwango chako. Biblia inasema kuna watu wengi walikuwa matajiri, waliweka sadaka zao. Sema amen.
Amen.
Lakini kiwango cha utajiri hakikuendana na sadaka zao, ndio maana Yesu alizikataa.
Amen.
Nirudie hapo.
Amina.
Kiwango cha utajiri wao hakikuendana na utoaji wao. Narudia. Kiwango cha utajiri wao hakikuendana na utoaji wao. Kwa maana yake utajiri wako ni kiwango cha utoaji wako, ndio utajiri.
Amen.
Mtu mmoja hajasema amen.
Amen.
Nani hapa ni tajiri?
Amen.
Hata mikono imekuwa ya kivivu. Nani hapa ni tajiri?
Amen.
Kiwango chako. Unaona Yesu anamsifia yule mjane maskini. Anasema ametoa sana. Alikuwa na senti moja, akatoa nusu ya senti yake. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo Yesu akamhesabia haki kwamba ametoa zaidi ya wao. Sasa leo hii unaniambia Yesu aangalie utoaji. Hapo Yesu alikuwa anaangalia nini? Swali, Yesu alikuwa anaangalia nini? Tena sio alikuwa anaangalia, alikuwa anakagua. Unajua kuna tofauti ya kuangalia na kukagua. Yesu alikuwa anakagua, macho yake yakielekea kwenye sanduku la hazina, akikagua kila mtu anavyomtolea Yesu. Kwa hiyo utajiri, ukitaka kuwa tajiri, badilika kwenye utoaji wako pia.
Amen. Amina.
Badilika kwenye nini? Huwa anajiulizaga Wakristo Utafikiri kuna mahali tulitangaziwa kwamba jamani sadaka ni bukubuku. Utafikiri kuna mahali tulitangaziwa, kumbe hamna mahali tulitangaziwa. Unajikuta kila mtu anatoa bukubuku. Inawezekana ni kulogwa au kuna mahali tumechezewa akili.
Amina.
Haiwezekani. Sema amen.
Amen.
Haiwezekani wote tukafanana hapa. Hatuwezi kufanana wote. Wa nyumba ya udongo anafanana na nyumba ya block. Si kweli. Mwenye duka kubwa anafanana na anauza nyanya. Wote bukubuku, si kweli. Kuna namna ambavyo hatumsikilizi Yesu katika namna ya kumtolea.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni wa ajabu. Utukufu wake unabebwa na sadaka.
Amina.
Mungu kama Mungu hawezi kuwa Mungu asiyetolewa sadaka.
Amen.
Narudia, Mungu kama Mungu hawezi kuwa Mungu asiyetolewa sadaka.
Amen.
Kwa hiyo utajiri ni badiliko la sadaka yako. Sema amen kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utoaji ni jambo kubwa sana mbele za Yesu.
Amina.
Ngoja nikusaidie. Kitu ulichokalia ni hela, taa ni hela, umeme ni hela, nguzo ni hela, kitambaa ni hela, maiki ni hela, mimbara ni hela, carpet ni hela, wewe mwenyewe kuja madhabahuni ni hela.
Amina.
Inawezekana umekuja na bodaboda, umetembea, inawezekana kwa namna yote ile umetumia kitu fulani kinachoitwa fedha ili kumwabudu Yesu.
Amen.
Kumtumikia Yesu kwa njia ya matoleo ni kuleta utajiri kwenye maisha yako na kuondoa ufukara na kuondoa umaskini.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Usoma Timotheo pale nikuonyeshe kitu. Timotheo, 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 Timotheo. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 hadi ule mstari wa 19. Karibu.
Timotheo wa kwanza sura ya 6.
Na mwingine asome Waebrania. Sema amen.
Amen.
Mwingine atasoma Waebrania sura ya 13 mstari wa 16. Karibu.
Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 hadi wa 19. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumainie Yesu atupaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli.
Ili wapate nini?
Uzima.
Swali. Kumbe uzima unaletwa na utoaji.
Amina.
Muulize mwenzako, kumbe uzima unaletwa na utoaji.
Kumbe uzima unaletwa na utoaji.
Wawe matajiri wa kutoa mali zao ili wawe na uzima. Si ndio ilivyoandikwa?
Amina.
Hii ni madhabahu ya uzima na amani.
Amen.
Hatuwezi kuacha eneo la utoaji kwa sababu ni uzima kwetu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Shetani huwa anakula mara 10 ya cha Yesu. Usipomtolea Yesu, shetani atakula mara 20 ya Yesu.
Amina.
Kaangalia watu wanaotumia fedha nyingi kwenye magonjwa. Kaangalia watu wengi wanaotumia pesa nyingi kwenye makesi mahakamani. Kaangalia watu wanaotumia pesa nyingi kwenye misiba. Msiba unatoka huu unaingia mwingine. Unatoka huu unaingia mwingine. Kaangalia watu wengi wanavyotumia fedha nyingi. Halo?
Amen.
Kwenye miungu, mizimu ya kiukoo. Yote hayo watu hawataki uzima upande wa nani? Wa Yesu. Wawe matajiri wa kutoa mali zao ili wapate uzima ulio kweli kweli. Kumbe uzima ulio kweli kweli ni kwenye utoaji. Twende mwingine pale,
Waebrania sura ya 13 mstari wa 16. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu.
Sema amen kubwa. Haleluya.
Amen.
Utajiri mwingine ni kushirikiana katika ufalme wa Yesu.
Amen.
Neno mshirika ni mtu anayeshiriki. Ukisema mimi ni mshirika wa madhabahu uzima na amani, maana yake huo unashiriki vitu. Huwezi kuwa mshirika wa kuabudu na kwenda nyumbani. Lazima ushiriki. Japokuwa siku hizi kumebadilika, kuna washirika na washirikina. Mshirikina ni yule ambaye anaenda kuombewa na akitoka anaenda kwa waganga.
Amina.
Anapenda vifaa vya kiroho na akitoka anaenda kuchukua hirizi za waganga. Huyu anaitwa mshirikina, sio mshirika.
Amen.
Mwambie mwenzako, umeelewa tofauti ya mshirikina na mshirika?
Umeelewa tofauti ya mshirikina na mshirika?
Mwambie umeelewa tofauti ya mshirikina na mshirika?
Umeelewa tofauti kati ya mshirikina na mshirika?
Mshirika ni yule ambaye anashiriki ya Yesu tu. Mshirikina ni yule anayechanganya ya Yesu na waganga, anaitwa mshirikina.
Amen.
Wangapi washirikina? Hapo pagumu. Wangapi ni mshirika?
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Uwe ni mtu ambaye kwenye maisha yako unamtegemea Yesu.
Amen.
Uwe ni mtu ambaye kwenye maisha yako unategemea nguvu za Yesu siku zote.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ngoja niwaambie kitu. Halo.
Amen.
Wazungu walituletea umaskini, afu wao wakaondoka na utajiri. Hapa nikaita hata mzungu yote nikamkalisha hapo kwenye kiti. Kila mtu atawaza hapa baba yuko na mzungu, mzungu amempa hela. Lakini ukikaa na ngozi nyeusi hamna mtu anawaza umepewa hela. Si kama umenielewa sawa sawa.
Amen.
Yaani nikachukua mzungu hapa nikakaa naye, watu watajua hapa mambo safi hapa, kwani mambo safi. Huyu mzungu lazima amempa kitu. Kwa nini tumekuwa na mentality mbovu kwamba mzungu ndo anayetoaga? Hiyo nani alituloga hilo? Nani aliyetuloga hilo? Kwamba ukiwa na mzungu, yani hapo ndo mambo. Nianze kwenye mahitaji ya maombi. Halo?
Amen.
Sio hapa lakini mtu anaandika Yesu anipe mwanamke wa kizungu. Anahisi akipata mwanamke wa kizungu mambo yatakuwa safi.
Amen.
Na huyu mwanamke naye anaweza akipata mwanaume wa kizungu mambo yatakuwa nini? Safi. Kwa sababu tumejengewa kwamba wazungu ndo watoaji. Ndio maana, nini maana ya dini? Neno tafsiri ya dini ni kuwa kwenye dhehebu la kizungu ndo dini.
Ndio.
Yaani kwenye dini mzungu anakujengea kanisa, mzungu anakuwekea viti, mzungu anakununulia gitaa, vyombo, wewe unapeleka makalio, unakaa unamwabudu Mungu.
Amina.
Huna kitu cha kufanya. Huna kitu cha kufanya.
Cha kufanya.
Huna kitu cha kufanya. Wewe ni kukaa, ni kuabudu, kwenda kwenye biashara zako. Kukaa, kuabudu, kuondoka zako. Ukiwaambia watu nunua viti, wanaona hii mbona dini mpya? Dini ya kununua viti tena? Sisi viti wanaletaga wazungu. Dini ya kujenga kanisa tena? Kanisa wanajengaga wazungu. Ndio maana wakatuachia umaskini, wakaondoka na utajiri.
Ndio.
Kwa sababu utajiri ni utoaji.
Amen.
Miaka ya nyuma wakati nahubiri, mzungu mmoja akaja, tunaomba, tunafanya ibada, yeye yupo yupo. Baadaye akaniambia nataka nikuone ofisini. Akaja. Akaniambia nimefurahia maombi yako, nimefurahia ibada yako, unafanya vizuri. Mimi haya yote siwezi. Siwezi kuomba. Neno silijui sawa sawa, lakini hapa nimekuja na sadaka yangu nibariki. Mzungu huyo anaongea.
Amen.
Si kama unaelewa sawa sawa. Maana yake ni nini? Anaona maneno yote haya ni uchovu kwake. Cha msingi amtolee Yesu, Yesu ambariki. Full stop.
Amen. Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Lakini wapendwa wanaomba sana hawatoi. Ndio maana niliwafundisha, ni sawa na mtu anapofunga. Ukifanya maombi ya kufunga lazima utoe sadaka.
Amen.
Usifanye maombi ya kufunga bila kutoa nini?
Sadaka
Hatuiti sadaka, tunaita dhabihu. Lazima utoe dhabihu. Usikwepe bajeti. Kama asubuhi unakulaga maandazi matano, mchana unakulaga ugali maharage, usiku unakula wali samaki, kusanya bajeti yote ile, weka dhabihu kwa Yesu kwamba Yesu, sijala chakula, sio nimekwepa bajeti. Sijala chakula, nahitaji unibariki, unifungue. Naambatanisha na dhabihu. Naambatanisha na dhabihu yako. Sema amen. Naambatanisha na nini?
na dhabihu.
Na dhabihu yako. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Mwambie mwenzako, utajiri ni utoaji.
Utajiri ni utoaji.
Yaani watu wanataka utajiri kwa Yesu, ila hawataki kumtolea nani? Yesu. Ila wanataka utajiri wa nani? Huo si kama wizi.
Ndio.
Ni wizi, sio wizi? Huo ni wizi, sio wizi? Eh? Ni wizi. Huwezi kuwa unataka kitu cha Yesu. Huwezi kuwa unataka kitu cha nani?
Cha Yesu.
Cha Yesu. Alafu wewe hutaki kumpa Yesu vitu vyako.
Amina.
Hutaki kufanya nini? Kumpa Yesu nini?
Vitu vyako.
Vitu vyako. Lakini unataka Yesu akupe vitu vyake. Huo ni wizi.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hakuna kitu ambacho kinabeba baraka kama utoaji.
Amina.
Utoaji unabeba baraka sana.
Amen.
Wanangu, tunapenda hatupendi, tubadilike tuwe watoaji.
Amen.
Tunataka hatutaki, tubadilike kuwa watoaji.
Amen.
Mungu anasema kuhani ndo anazo. Nisiseme.
Sema baba.
Utoaji ni roho ya mtu.
Amen.
Ukitaka kujua roho ya mtu ni nini? Ni nini?
Utoaji.
Ni utoaji. Ukitaka kujua roho ya mtu ni nini?
Ni utoaji.
Ndio maana wewe jiulize, mtu akisikia duka lake limeungua naye anaanguka anataka kufa. Uongo kweli?
Ni kweli.
Kwa nini? Wakati kilichoungua ni duka, kwa nini aanguke na pressure anataka kufa? Wengine wanakufa, wengine anazimia kabisa. Umewahi kujiuliza? Mtu akisikia nyumba yake labda imeungua au kitu fulani kimetokea maafa cha kupoteza mali zake, mtu anaweza akazirai. Kumbe mali ni roho.
Amina.
Mali ni nini?
Ni roho.
Ni roho. Mali ni roho kabisa, roho kamili. Kwa hiyo ukitaka kujua huyu mtu anampenda Yesu, angalia roho yake kwenye ombi. Mwambie mwenzako, angalia, hata kusema imegoma. Unaona, hata kutamka tu umekabwa koo. Mwambie tukitaka kujua roho yako iko na Yesu, tunaangalia utoaji.
Tukitaka kujua roho yako iko na Yesu tunaangalia utoaji.
Mwambie tena.
Tukitaka kujua roho yako iko na Yesu tunaangalia utoaji.
Tena.
Tukitaka kujua roho yako iko na Yesu tunaangalia utoaji.
Ili tujue wewe uko na Yesu, tunaangalia nini?
Utoaji.
Utoaji. Kwa sababu utoaji unaenda na roho ya mtu.
Amen.
Ndio maana kuna watu wanauana kwa sababu ya mali. Hajali ni mke, hajali ni mtoto, hajali ni mume, hajali ni ndugu yake, anaua kwa sababu ya mali. Kwa nini? Kwa sababu mali inaenda na roho ya mtu.
Amina.
Maana yake ukitaka kujua huyu mtu anampenda Yesu, angalia kwenye utoaji wake, ndio utajua. Alafu ngoja niwafundishe kitu. Kila kitu mwanadamu anaweza kuwa mnafiki. Utoaji hauna unafiki.
Amen.
Narudia. Utoaji hauna nini?
Unafiki.
Rudia nilichosema.
Utoaji hauna unafiki.
Rudia tena.
Utoaji hauna unafiki.
Kama unafikiri rahisi, jaribu kuwa mnafiki kwenye utoaji. Huwezi kuwa mnafiki. Utoaji unabeba kila kitu. Ndio maana mtu akikengeuka, nafundisha kuwa tajiri, na huwezi kuwa tajiri bila kuwa mtoaji.
Amen.
Ukitaka kujua mtu moyo wake umebadilika, angaza kuangalia kwenye utoaji. Utaona anabadilika.
Amen.
Maana yake na roho, moyo wake na roho yake imebadilika hivyo.
Amen. Amina.
Ukitaka kujua huyu mtu anampenda Yesu, angalia utoaji wake, utajua huyu mtu yuko na Yesu.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Utoaji ni vile Yesu alivyokubarikia, ni vile Yesu alivyokupa. Inawezekana ni kweli ukatoa senti, lakini ulikuwa nayo ndo senti hiyo hiyo.
Amina.
Kama ni kweli mbele za Yesu, basi Yesu atakupa baraka zako.
Amen.
Yesu atakupa mema yako.
Amen.
Yesu atakupa kibali chako.
Amen.
Kuna mtu mmoja aliitwa Zakayo. Sema Zakayo.
Zakayo.
Sema Zakayo.
Zakayo
Biblia inasema Zakayo alikuwa tajiri, lakini alikuwa mfupi wa kimo na alipanda kwenye mkuyu. Mambo mangapi haya? Na umati wa watu ulimzuia. Umati wa watu fulani.
ulimzuia.
Unajua mara nyingi sana matajiri wana marafiki feki.
Amina.
Matajiri wengi wana washauri wabaya.
Amina.
Na wengi wana marafiki fake. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wengi wana marafiki fake.
Feki.
Kwa nini? Kwa sababu wengi wana utajiri ambao haumheshimu Yesu. Ukiwa na utajiri unaomheshimu Yesu, utajua marafiki sahihi kwenye maisha yako.
Amen.
Utajua watu sahihi kwenye maisha yako.
Amen.
Utoaji wa Zakayo ulikuwa toba na ufungulivu na uzima kwake.
Amen.
Alikuwa ni tajiri, alikuwa mfupi wa kimo, lakini zaidi ya yote umati wa watu ulimzuia, akaamua kupanda kwenye mkuyu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maisha yako yanatarajia umejiunganishaje na Yesu ili Yesu akupe baraka na mafanikio.
Amina.
Kuna neno moja linasema baraka ya Yesu huleta utajiri wala hachanganyi na huzuni. Ukiona mtu ana utajiri lakini ana huzuni, huo sio utajiri wa Yesu.
Amina.
Utajiri wa Yesu unaleta furaha.
Amen.
Utajiri wa Yesu unaleta amani.
Amen.
Utajiri wa Yesu unaleta furaha.
Amen.
Unaleta nini?
Furaha.
Furaha. Utajiri wa Yesu unaleta furaha.
Amen.
Unaleta amani kwenye maisha yako.
Amen.
Ukiona watu makanisani wanatufunga vinywa tuseme utoaji, huyo ni shetani kuwaua watu kiroho.
Amina.
Mengine yote
Yote
ni sawa. Mtu kutoa kwa ajili ya mpira ni sawa. Mtu kutoa kwa ajili ya bonanza ni sawa.
Ndio.
Mtu kutoa kwa ajili ya twanga nini pepeta ni sawa. Mtu kutoa kwa ajili ya bongo nini ni sawa. Mtu kutoa kwa ajili ya mamisi ni sawa.
Ndio.
Mtu kutoa kanisani amechanganyikiwa, amedanganywa. Shetani ni mbaya.
Amen.
Shetani ni
Ni mbaya.
sema kuanzia sasa, mkono wako wa kulia, sema kuanzia sasa ninabadilika kwenye eneo la utoaji.
Kuanzia sasa ninabadilika kwenye eneo la utoaji.
Sitakuwa
Sitakuwa
na mtazamo wa kawaida kwenye eneo la utoaji.
na mtazamo wa kawaida kwenye eneo la utoaji.
Sitakuwa na mtazamo wa kikawaida kwenye eneo la utoaji.
Sitakuwa na mtazamo wa kikawaida kwenye eneo la utoaji.
Yesu nikutazame kwa namna ya kipekee kwenye eneo la utoaji.
Yesu nikutazame kwa namna ya kipekee kwenye eneo la utoaji.
Ninahitaji baraka zako, mema yako, kibali chako, baraka zako, nguvu zako, uweza wako.
Ninahitaji baraka zako, mema yako, kibali chako, baraka zako, nguvu zako, uweza wako.
E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, nisaidie nisiwe mchoyo mbele zako Yesu.
E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, nisaidie nisiwe mchoyo mbele zako Yesu.